Kwa majina naitwa Ombeni Nanyaro, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, mjumbe kutoka Momba. CCM oye! Chama chetu cha Mapinduzi kilianzishwa mwaka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili. Madhumuni ya kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ilikuwa ni muungano wa vyama viwili, TANU na ASP, ili kuunda umoja wa kitaifa. Wenzetu waliunda UKAWA wakiamini kwamba sasa ulikuwa ni umoja wa nini? Chama chetu cha Mapinduzi kilitokana na muunganiko wa ASP na TANU iliyoanzishwa tarehe 5 mwezi wa pili kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume wa Zanzibar. Madhumuni yao yalikuwa ni kujenga umoja wa kitaifa, na mpaka leo tunasherekea sherehe hii ni kwamba tuko vizuri. Sasa basi, kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ilikuwa ni mpango mahususi wa kuhudumia jamii. Ikumbuke kwamba chama chetu cha Mapinduzi kilikuwa ni chama kimoja. Tulikuwa tuna mfumo wa chama kimoja na tuliendelea kuihudumia jamii. Madhumuni yetu yalikuwa ni kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania inakuwa pamoja, na wakati wote kulikuwa hakuna upendeleo wowote katika uongozi. Tulikuwa tunapishana, tumependelea kupishana mpaka hii leo tunaendelea na mfumo wetu. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama chenye utayari wa kuendelea kuilea jamii. Viongozi walio wengi wameeleza matokeo yanayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, tunayo maendeleo mengi tumeendelea kuyashuhudia kupitia Chama cha Mapinduzi. Na chama chetu cha Mapinduzi ni chama kinachofanya vitu vinavyoonekana. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho tayari kina mizizi huko duniani, kwani ni chama ambacho kilishiriki kwenye kuleta ukombozi wa bara la Afrika. Nyie ni mashahidi, nchi zilizo nyingi tayari zilipata uhuru zikisaidiwa na Chama cha Mapinduzi, kwani Chama cha Mapinduzi ni chama kinachokataa kunyonywa, kinachokataa unyonyaji, kinachokataa vitu vya kucheza cheza vya kupita pita. Lakini chama hiki ni chama ambacho kiliona ni lazima kitengeneze mifumo itakayowalisha wanajamii kwa kuanzisha vyuo, shule na taasisi nyingine mbalimbali ili kuweza kuendelea kuwaletea wananchi wake mazingira ya kujikwamua kiuchumi. Tulianza chini, tunaenda juu. Leo hii viongozi wa kata hii ya Igamba wamesema zamani ilikuwa huwezi kufika Msia, kufika Isansa, lakini leo kunapitika. Haya ni maendeleo tunaendelea kuyashuhudia. Sasa kwa wale wenzetu wanaojiita wapinzani wasio na mahusiano hata wa kimataifa, wamebaki wana nuna nuna, wanatafuta namna ya kupita. Ndugu zangu, niwaambie, ninaomba leo tuseme ukweli. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama chenye fursa kwa Watanzania, ni chama chenye dhamana, ni chama chenye dhamira ya dhati ya kuyaleta maendeleo yanayoonekana, yani yanayoitwa physical development. Tunaona hivi leo mama yetu Samia Suluhu Hassan anasimama popote, kifua mbele, na sisi tuna imani kwa sababu tayari kuna vitu vinavyoonekana. Kuna umeme umezagaa maeneo yote, ukipita vijijini kuna umeme wa kutosha, lakini tunazo ndege za kutosha, lakini tunayo treni ya umeme inayotoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwa masaa 3, lakini hiyo hiyo treni inaondoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza siku za hivi karibuni itakuwa imekamilika. Jamani, haya ni maendeleo. Hawa wenzetu hata siku ya maadhimisho yenyewe hawana. Jamani, tunataka nini? Kwa nini tusiendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi? Nawaomba ndugu zangu wa mkoa wa Songwe, mimi ninasema kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo injini ya maisha ya Watanzania. Tukubali, hauwezi ukafanikiwa kutokea juu, utafanikiwa kutoka chini kwenda juu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Maana yake ni kwamba yuko tayari kupokea ushauri wa kitaalamu na kuufanyia kazi na umeendelea kuleta matokeo chanya. Sawa jamani? Zipo ndege ukienda pale Songwe, zile zote zinazorukwa ni za Chama cha Mapinduzi. Zile ni ndege za Watanzania. Sawa jamani? Kwa hiyo mjue kabisa kwamba leo hii tunaadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tuadhimishe tukiwa tuna imani kwamba tulipo, tunakoelekea ni kuzuri sana. Ni lazima tuwe na uwezo wa kujua tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea, na dhamira ya dhati ya Chama cha Mapinduzi dhidi yenu nyie wananchi. Ninaomba niwaambie, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wanaopendekezwa kupitia kamati zenu mbalimbali, kuanzia kwenye matawi, mashina mpaka kwenye halmashauri kuu. Niwaambie, huu ni mwaka wa uchaguzi, tayari kwenye kuchagua Mama Samia tumeshamaliza. Haya, kura zote kwa Mama Samia! Jamani, kura zote kwa nani?
Mama Samia.
Pongezi nyingine, naomba niwapongeze kwa dhati wajumbe wa mkutano mkuu kutoka mkoa wa Songwe. Mlienda Dodoma, ni safari ni ndefu, lakini mlipofika kule, tulipopita kwenye mkoa wa Songwe tulikuta kura zote, hakuna hata moja iliyoharibika kumpitisha Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba muwapongeze sana hawa ndugu zangu, walimpa kura zote pasipo na dosari. Hii inamaanisha kwamba sisi kama Wanasongwe tunampenda sana Mama Samia na tunaziunga mkono ajenda zote za Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM!